Sababu tano zinazofanya mwanamke mwenye nyege mshindo awahi kufika kileleni ndani ya dakika 1 au 2. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote anapokuwa na nyege mshindo, hususan kwa yule ambaye hatakuwa hajajichezea katika kitumbua chake au hajajichezea yeye mwenyewe, huwa ni rahisi kuweza kufikishwa kileleni ndani ya dakika 1 au 2 kwa sababu hizi tano. Sababu ya kwanza ni sababu ya ute, yani kitumbua chenyewe kinakuwa kimeshajitengeneza ute ute mwingi, hali ambayo inakuwa ni njia nyepesi ya kuweza kukojeza kwa haraka zaidi, kwa sababu mwanaume hatatumia muda mrefu kuweza kumpapasa yule mwanamke. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo itafanya mwanamke aweze kukojozwa kwa haraka zaidi ikiwa atakuwa na nyege mshindo. Pia sababu ya pili ni sababu ya matiti yenyewe kuwa yamejazwa nyege mshindo. Ni muhimu sana kujua kwamba asilimia 99 mwanamke anapokuwa na nyege mshindo katika matiti yake yanakuwa yamejaa nyege. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sehemu ambayo au ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke kuwahi kukojoa pale mwanaume anaponyonya matiti au anapoburuzisha muhogo wake katika matiti hayo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke anapokuwa na nyege mshindo kuwahi kufika kileleni ndani ya dakika 1. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya A-spot kupita ndani ya kitumbua cha mwanamke. Tunafahamu kwamba A-spot ipo ndani ya kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na nyege mshindo, A-spot inakuwa ipo ndani, inakuwa inapita pita, hali ambayo mwanaume anapoingiza muhogo inakuwa ni njia rahisi au inakuwa inamfanya mwanamke kuweza kuhusishwa katika hiyo sehemu, kwa sababu inakuwa inapita yenyewe, kwa sababu ni kisponji ambacho kipo ndani ya kitumbua, lakini mwanamke anapokuwa na nyege kinakuwa kinajisailisha chenyewe. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo humfanya mwanamke anayekuwa na nyege mshindo kuweza kuwahi kufikishwa kileleni. Na pia sababu nyingine ya nne ni sababu ya mashavu ya kitumbua au kisimi kuwa tayari kuweza kuchezewa, kwa sababu mwanamke anapokuwa na nyege mshindo kisimi husimama. Kwa hiyo hali hiyo humfanya mwanamke anapokuwa anahitaji kuweza yani anapofanya mapenzi na mwanaume anakuwa tayari amepata msisimko mkali, hali ambayo inamfanya iwe sababu ya kuweza kukojeza kwa haraka zaidi. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni kitumbua kuweza kujitengeneza chenyewe uteute na kipo tayari kupokea muhogo wa mwanaume utakaoingia. Yaani mwanamke anapokuwa na nyege mshindo, muhogo wote ule, aidha kibamia, aidha rungu, wenyewe unakuwa yani kitumbua kinakuwa kipo tayari kupokea muhogo wote ule. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya mwanamke mwenye nyege mshindo kuweza kuwahi kufika kileleni pale anapofanya mapenzi. Kama unahitaji ushauri au kupata video ambazo zitaweza kufundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole.